Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ameendelea kunipatia ama kutupatia mimi na wewe ambaye unasikiliza ama ambaye unatazama video hii. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini kama bado haujasubscribe, tafadhali ninakuomba usubscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya Matengenezo na Ufunuo, Matengenezo na Ufunuo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo nataka tuendelee na somo letu, tuendelee na somo letu ambalo linahusu majini ama nadhani jana tulizungumzia habari za uwepo wa majini na kuambia kwamba usizanie kwamba tuko peke yetu katika ulimwengu huu. Kwa vitu vingi ambavyo tuna nini, kwa vitu vingi ambavyo kuna watu wengi ambao ni marafiki zetu ama ambao tunapita nao njiani, tunadhania kwamba ni watu, kumbe sio watu, ni majini ama mashetani ambao wamevaa sura za kibinadamu wanakuja katika ulimwengu huu. Nadhani kwa maandiko tuliangalia, na leo nakuja kuzungumzia namna haya majini yanavyoitesa kanisa la Mungu, namna haya majini yanavyoitesa kanisa la Mungu. Na hivi ni vitu ambavyo tumekuwa hatuvifundishi makanisani, lakini kiuhalisia vinawatesa wana wa Mungu, kiuhalisia vinawatesa wana wa Mungu kwa kujua ama kutokujua, ama kutokujua. Na hapa nitakuja kuzungumzia jini mmoja anayeitwa jini mahaba, namna anavyoitesa kanisa la Mungu, namna anavyoitesa kanisa la Mungu. Sio ngeni kwako, sio ngeni kwako, ama hata kwako wewe mwenyewe, labda umewahi kusikia ama umewahi kuona mwenyewe, umewahi kuona mwenyewe. Mtu unakuta analala anaota ndoto akiwa anafanya tendo la ndoa. Yeye anadhania kwamba ni kawaida, kumbe sio nini, kumbe sio kawaida, naye anajiita ameokoka, na anajiita ameokoka. Na ukiwa unajiita umeokoka, ukifa kwenye hali hiyo ya kuota ndoto unafanya tendo la ndoa, ndugu yangu, wewe tayari unamilikiwa na roho za kuzimu, unamilikiwa na roho za kuzimu, japo unajiita kwamba umeokoka, japo unajiita kwamba umeokoka. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima uwe makini. Na tunaposema habari hizi, habari za majini kwa mtu mwingine anadhani sasa habari za majini tena zinatoka wapi? Hata kwenye neno la Mungu, usani kwamba majini hayapo, majini yapo. Nadhani jana na tulizungumzia namna malaika wanavyoweza kutoka mbinguni wakija duniani, kutembea duniani, namna pia hata majini yanavyoweza kuvaa sura za kibinadamu na kuja hapa duniani, na wanafanya siri kubwa ili kwamba binadamu wasijue, waendelee tu kuishiishi. Wanaongozwa kama ni wanaongozwa kama mifugo kupelekwa machungoni, yani wanaongozwa kama mifugo kupelekwa machungoni, na binadamu wanaongozwa nini? Wanaongozwa pia kama mifugo kupelekwa wapi? Kupelekwa kuzimu, kupelekwa kuzimu. Nataka tuangalie neno la Mungu, maana kila kitu waga ni waga, msingi wake huwa unajengwa kwenye neno. Kitu ambacho kinajengwa nje ya msingi wa neno, hicho kitu hatakiwi kukifuata wala kukiamini, wala kukiamini. Kama ni mtu akibisha, akipinga ama akileta nini, akileta vitu ambavyo akileta upingamizi, awete upingamizi, lakini akiwa ametajiwa neno ama amesomewa neno. Na mimi naenda kuangalia, naenda kufunua Biblia, kitabu kile cha Mambo ya Walawi, kitabu kile cha Mambo ya Walawi, sura yake ni ya 17 mstari wake ni wa 7. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi, kitabu kile cha Mambo ya Walawi, kitabu kile cha Mambo ya Walawi, kwa haraka haraka, kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli wala hawata nini? Wala hawatatoa sadaka zao tena kwa yale majini, wale majini ambao huwafuata na kufanya uasherati nao. Unaposikia majini ya uasherati, majini ya uasherati ama majini ya uzinzi ambayo huwa yanaingilia ya nini, yanawaingilia binadamu wakiwa wamelala, mtu anakuta anaota ndoto, anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo huyo tayari yupo kwenye ufalme huu wa nini, huwa ufalme wa majini ama ukoo wa majini mahaba, ukoo wa majini mahaba. Jini mahaba sio moja. Jini mahaba sio moja. Unaposikia jini mahaba, hiyo ni ukoo, ni ukoo wa majini. Kwa hiyo ni majini mengi, ni majini mengi, matilioni ya majini, matilioni ya majini. Huu ni ukoo wa majini mahaba, na hawa ndio ambao wanalitesa kanisa la Mungu, wanatesa kanisa la Mungu. Yaani sio ajabu, si ajabu, si ajabu mtu ambaye anajiita ameokoka, lakini bado ndoto zake anaota, anafuata ndoa. Kwa hiyo hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba hawatatoa tena sadaka kwao majini ambao wafuata na kufanya uasherati nao, hawatatoa tena sadaka zao. Kwa hiyo wewe ambaye usiamini uwepo wa majini kwamba yapo majini, labda hapa Biblia inasema tu majini mahaba, lakini tunajua kwamba majini ambayo yamesimamia sekta hiyo, huwa ni nini? Huwa ni majini mahaba. Kwa hiyo majini pia kila ukoo huwa una kazi yake, huwa una kazi yake. Huwa na kazi yake. Hapo mengine majini Maimuna nayo pia nini? Nayo pia yana kazi yake. Jini Maimuna ama ukoo huo wa majini Maimuna yana nini? Yana kazi yake. Pia kuna majini mengine ambayo yanaitwa, kuna majina mengine yanaitwa nini? Masubiani. Pia nini? Pia yana kazi yake. Kwa hiyo zipo koo nyingi na zinasimamia kazi. Lengo wote hao wanafanya kazi moja tu, kuhakikisha mwanadamu hayafanyi mapenzi ya Mungu, hayafanyi mapenzi ya Mungu. Ndio maana hata wale ambao wanafuga haya majini, wakizania kwamba yanawapa utajiri, ndio yanawapa utajiri, lakini hatima yake ni kwenye ziwa la moto, ndiyo hatima yake. Waendelee kuyafuga haya majini, waendelee kuyafuga haya majini. Ndio maana hata hatuoni ajabu unakuta mtu kabisa anaitwa Subiani. Jina kabisa la jina anapewa mtu anaitwa nini? Anaitwa Maimuna. Jina la jini kabisa nini anapewa mtu. Sababu gani? Wamechagua hiyo njia, wameamua kuyafuga. Kwa hiyo kama wameamua kuyafuga, inajulikana kwamba wote ambao wamekubali kuyafuga wote ni kwenye ziwa lile liwakalo nini? Lile ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo hatuoni ajabu kama hivyo, lakini lazima ujue mwana wa Mungu, lazima ujue mwana wa Mungu. Hili ni kwa ajili yako wewe mwana wa Mungu, wewe ambaye unalala unaota unafanya tendo la ndoa, wewe ambaye unalala unaota unafanya tendo la ndoa, ujue tayari umeshavamiwa na haya majini mahaba. Na kama uko hivyo na ukiendelea kwa hivyo, ufalme wa mbinguni hauwezi ukauingia, ukauingia. Kwa hiyo lazima uwe makini.